Wakazi wa kijiji cha Nyakach katika kaunti ya Kisumu wanaomboleza kuwapoteza zaidi ya wapendwa wao 25 waliokuwa wanatoka katika maombolezo. Walioaga walihusika katika ajali ya basi hapo jana katika barabara ya Kisumu Kakamega mwendo wa saa 8 mchana Ijumaa. Akitembelea kijiji hicho, mwanahabari wetu Mhariri Ouko Okusa.
Ilikuwa kimya sana tulipofika nyumbani kwa Samuel Odhiambo na mkewe Esther. Ghafla kundi la waombolezaji waliojawa na majonzi wakawasili. Samuel na Esther walikuwa miongoni mwa abiria wa basi la shule ya sekondari ya Naki, maisha yaliyokatishwa katika ajali mbaya ya barabarani Ijumaa jioni.
Nothing more I can say about them, only to bid them bye and may their soul rest in peace.
Mita chache tu kutoka hapo tunafika nyumbani kwa George Nyamita na mkewe Jane. Ni wanandoa wengine waliopoteza maisha yao katika ajali hiyo mbaya. Binti yao Kezia Atieno amejawa na majonzi sana asiweze kusimulia matukio yake ya mwisho na wazazi wake. Kulingana na Gordon, ni kakake George ndiye aliyechaguliwa na ukoo kuchukua nauli kutoka kwa waombolezaji.
Me and my wife and share the daughter. We were, and we followed the other route of Ojola. Not, we did not come with Mamboleo route.
Mbele ya nyumba ya George ni boma ya Morris Amimo. Morris pia hayupo, majeruhi mwingine wa safari hiyo ya laana.
And my mom is in a serious condition because she got very serious head illness and her leg from the hip downwards, it's not, she's saying that she cannot feel her legs.
Uchungu wa kifo pia umeonekana hapa nyumbani kwa John Orinda. Mwinjilisti John, kulingana na mkewe Rose Akeyo, alirejea nyumbani Ijumaa asubuhi kuungana na jamaa zake kwa ajili ya safari ya kwenda Nyahera.
Walienda tu vizuri, akanipigia gwaheri ati wacha tuende mungoje hiyo nini, kuna gari ingine tunatafuta na kuja kuwachukua. Sasa tulibaki huko tunangoja hiyo gari.
Familia ya Moses Owak mwenye umri wa miaka 72 pia imepata pigo kubwa la kifo.
Dakika kidogo tena akanipigia akaniambia ati mafuta iko karibu kufika. Nikamwambia ni sawa, hivyo tu, then we didn't speak again.
Hapa katika kijiji cha Koguta Katombo, karibu kila boma iko katika maombolezo. Ni janga ambalo limetikisa kila kona ya kijiji hiki.
Kama Jokobungu tumepoteza watu wengi. Kuna kazini yangu amekufa na bibi yake, kuna kazini yangu amekufa, kuna baba yangu amekufa na bibi yake. Sasa tumepoteza baba, tumepoteza watu wengi na ni uchungu sana.
Ouko Kusa, NTV.